Ya nne ya kiongozi wa Kikristo. Kiongozi wa kiroho ni lazima ajifunze kujitoa muhanga, self-sacrificing leader. Mfano mzuri ni Musa. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 32. Wakati Israeli wakimsubiri Musa, maana Musa aliitwa mlimani na Mungu na akakaa huko kwa takribani siku 40. Walipoona Musa amekawia sana, wakamsihi ndugu yake Haruni awafanyie ndama ya dhahabu. Na Israeli ikamuasi Mungu kwa kumtumikia Mungu au sanamu aliyoifanya Haruni. Hivyo sasa Musa alipokuwa anashuka akakuta Israeli, maana tayari Mungu alishamjulisha kwamba shuka haraka, maana hawa watu niliowatoa katika nyumba ya utumwa wamegeuka mara na kufanyia ibada ndama ya dhahabu. Musa anaposhuka katika mlima anawakuta watu wanafanya ibada ya sanamu, watu wamemwasi Mungu. Na kwa sababu alijawa na ghadhabu, zile mbao mbili za mawe alizokuwa ameshuka nazo akazitupa chini, zikavunjika vipande vipande. Bible commentary, yani ufafanuzi wa Biblia, ile gombo la kwanza, inaeleza kuwa kitendo cha Musa kutupa zile mbao mbili za mawe na zikavunjika vipande vipande ilikuwa ni ishara ya Israeli waliovunja agano na Mungu. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameghadhibika sana, alikusudia kuifutilia mbali Israeli yote. Sikiliza mstari wa 25. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana Walawi wote wakamkusanyikia. Sasa ukirudi nyuma kidogo katika ule mstari wa 21, Musa anazungumza na ndugu yake Haruni kwamba ulifanyaje hata ukawatia hawa watu kwenye dhambi ya kumwasi Mungu. Haruni akajieleza, lakini jambo hilo lilikuwa limemsikitisha sana Mungu. Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mstari wa 9 anasemaje? Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Mstari wa 10, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Mstari wa 11, kiongozi anayejitoa muhanga. Musa anasema, Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Sikia sasa mstari unaofuata.
Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Na Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Ukishuka tena pale chini, aya ya 31 inasema, Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Kwa hiyo tunamwona Musa akijitoa muhanga alipoona Mungu ameghadhibika mno kwa ajili ya uasi mkuu ambao Israeli walifanya. Musa alisema, Mungu, ni aheri unifutilie mbali kuliko hili taifa lote, kwa sababu ukifanya hivyo utawapa nafasi, utawapa sababu wa Misri waseme kwamba kwa sababu Mungu alishindwa kuwarithisha nchi aliyowaahidi, ameamua kuwaangamiza huko jangwani. Kwa hiyo Musa anaamua kuvaa uhusika. Musa anaamua kujitoa muhanga ili tu Israeli ipone. Huyu ni kiongozi wa kiroho, kiongozi ambaye yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kundi alilopewa kuliongoza. Lakini nimalizie na sifa hii ya tano. Kiongozi wa kiroho ni lazima awe mvumilivu. Kiongozi awe mvumilivu. Yesu anasema katika Mathayo 24 na ule mstari wa 13 maneno haya. Sikiliza kwa makini. Mathayo 24 mstari wa 13. Biblia inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kiongozi mvumilivu. Kiongozi amekabidhiwa watu wenye tabia tofauti, haiba tofauti, mitazamo, mienendo tofauti. Wachungaji wenzangu hapa watakubaliana nami ya kwamba tukiwa chuo tulijifunza somo la saikolojia. Saikolojia, somo ambalo linaelezea tabia ya mtu. Watu wako tofauti hata katika familia. Mmejaliwa watoto watatu, watoto watano, watoto saba, hawatafanana kitabia. Na ndiyo maana kazi ya malezi inakuwa ngumu, kwa sababu kila mtu amekuja duniani na tabia yake na mtazamo wake na utashi wake. Kwa hiyo inamlazimu mzazi kumtengeneza huyu mtoto ili afanane na Mungu. Hayo yote yanahitaji uvumilivu. Wewe ni mzee wa kanisa, umepewa jukumu la kuliongoza kanisa hilo mahalia kwa mwaka husika, lakini kuna baadhi ya watu kama alivyokuwa anaeleza Pastor Malagila hapa jana, wapo wanaopinga kazi, wanaopinga umoja. Lazima uvumilie. Mtu mmoja aliwahi kusema katika swala zima la uongozi, jifunze kufanya urafiki na wapinzani.
Ukiwapuuza watakusumbua. Kwa hiyo njia rahisi ya kuwasaidia ni kuwavuta, ni kuwafanya kuwa rafiki. Na kana kwamba haitoshi, wape majukumu, wapangie kazi. Na ukimpangia jukumu atalifanya kana kwamba ni jambo lake, huku ukiendelea kumsimamia na kumwelekeza. Maana wote hatuko sawa. Wewe unawaambia watu, labda ni mzee wa kanisa, kwenye matangazo kwamba kesho asubuhi saa 12 kamili washiriki wote waje na mabeleshi na masururu na majembe kwa ajili ya kufanya usafi kwenye uwanja wa kanisa, au labda wanahitaji kujenga kujenga kanisa la watoto. Na saa 12 mzee akifika anakuta tu watu 5 au 10. Wakati jana yake amelitangazia kanisa zima. Hawa wachache waliofika, fanya kazi nao, maana hutawaongoa watu wote. Kuwa mvumilivu, vumilia, maana ndivyo hali ya dunia ilivyo. Na Yesu anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Jifunze kuwa mvumilivu. Wewe ni kiongozi wa shule ya Sabato, au ni kiongozi wa idara ya wanawake, au ni kiongozi wa watoto, kama ndugu zetu ambao wanawafundisha humo ndani. Sio kazi rahisi kuwaongoza watoto, maana kelele ni nyingi, mara huyu amemfinya mwenzake na kadhalika. Kama kiongozi, kuwa mvumilivu. Sasa ninaomba nitoke hapo. Nimekuahidi kwamba siku ya Ijumaa itakuwa ni siku maalum ya mjadala, ya kujifunza pamoja kwa njia ya mjadala. Kwa hiyo andaa maswali yako na unaweza ukamkabidhi katibu wa kambi au mwenyekiti wa kambi, na kisha nitayapata ili siku ya Ijumaa tujadili kwa pamoja. Ziko aina tofauti za uongozi, leadership styles, aina tofauti au style tofauti za uongozi, na ni vyema uzifahamu ikiwa wewe aidha unaongozwa au unaongoza. Zifahamu aina au staili tofauti za uongozi. Ya kwanza inaitwa autocratic. Autocratic maana yake ni nini? Ni aina ya kiongozi ambaye ana hitaji kubwa la kudhibiti. Yaani anasema often to the point of being obsessed with it, kiasi kwamba hilo jambo analolidhibiti limemkaa vizuri, yani amelivaa, limekuwa jambo lake. Mfano mzuri wa kiongozi wa autocratic, anasema huyu anawaweka watu mahali wanapotakiwa wawe. Hitaji lake ni kuwakusanya watu na kuwaweka mahali wanapotakiwa, lakini pia ni kiongozi anayechukia kupoteza muda. Wazungu wanasema time is money. Pesa nani, muda ni pesa. Kama wamekubaliana wakutane saa 3 kamili kwa ajili ya kikao, huyu akiona watu wanachelewa kuja kwenye kikao anaumia sana. Baraza limetangazwa labda saa 4 asubuhi, kiongozi ameshafika na katibu, alafu labda baraza lina wajumbe 25, mpaka sasa wamefika tu wajumbe 10. Kwa hiyo anaumia, maana anajua muda ni kitu cha thamani sana. Hii ni aina ya uongozi. Lakini pia wakati fulani anasema Interrupts others frequently. Anaweza kuingilia au kuingilia wengine mara kwa mara, na lengo lake ni kufanya nini? Ni kusahihisha makosa yanayotokea au yanayofanyika. Lakini pia humsaidia mtu kujua kwamba kile anachokisema, kile anachokitamani kinatekelezwa. Ni mtu ambaye, yani huyu kiongozi amekaa mkao wa kuamrisha amrisha vile, autocratic. Sasa jiulize kwamba wewe ni wa aina gani tunapoendelea na hizi aina tofauti za uongozi. Twende kwenye aina ya pili. Aina ya pili ya uongozi inaitwa laissez-faire. Laissez-faire maana yake ni nini? Anasema yani ni mtu ambaye hajali sana. Yeye hata kama hata cheo alichopewa sawa ya, lakini anasema hafanyi kama inavyotakiwa, yani ni bora tu liende. Sasa samahani mzee wa kanisa, tukienda disco ni sawa? Nadhani kwa sababu haya tu ni maisha ya kawaida. Vijana hakuna shida, mnaweza tu mkaenda mkachangamka kidogo, hakuna shida. Hivi samahani mchungaji, kwani mimi binti nikiolewa na mtu asiye wa imani yangu ni sawa? Kwa kuwa Roho wa Bwana anabadilisha mioyo ya watu, kwa hiyo hakuna shida, wewe fanya urafiki, imarisha urafiki, alafu lakini uhakikishe kwamba anabatizwa. Laissez-faire. Wanakwaya wakimwambia sasa samahani mwalimu, samahani kiongozi wa kwaya, sasa tunaweza kwenda kutembelea labda beach, na huo sio muda wa kwenda kwenye beach, ila kwa kuwa kiongozi ni laissez-faire, twendeni tu tukajivinjari vinjari kidogo kule kwenye beach. Sawa, mnataka kwenda, okay, sawa, oh, no problem, basi twendeni. Na yeye anafuatana nao. Laissez-faire ni mtu asiyejali. Sasa wewe ni kiongozi wa aina hiyo? Tafakari. Hiyo ni aina ya pili ya kiongozi. Na mtu kama huyu usimtegemee kufikia malengo. Ni ngumu sana. Maana yeye ni bora tu liende. Aina ya tatu ya uongozi inaitwa democratic. Democratic maana yake ni nini? Sikiliza. Ni mtu anayejaribu kutafuta uwiano, yani balance, kati ya authoritarian na laissez-faire. Authoritarian sasa tutakuja kuiangalia hapo baadaye, maana bila shaka hii ndio itakuwa sasa ile ya mwisho. Yani authoritarian ni mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo democratic anajaribu kubalance kwamba kati ya hawa wawili, huyu laissez-faire, huyu ambaye ni bora liende na huyu mwenye mamlaka, akijaribu kubalance, anachokifanya huyu democratic akishamaliza kubalance, basi anawatafutia anaowaongoza mwelekeo, direction. Na sifa ya pekee ya huyu kiongozi ni yule ambaye anawapa rai wale anaowaongoza kutoa maoni, kuuliza maswali, kuleta hoja, mapendekezo na kadhalika.
Anaheshimu mawazo ya watu, anayathamini. Hiyo ni democratic. Hata kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo lina sifa ya kuwa kanisa la kidemokrasia. Kwa hiyo ni aina ya kiongozi ambaye anawashirikisha watu, anajiridhisha na wale anaowaongoza kwa sababu ya jinsi anavyochangamana nao, anavyowapa uhuru wa mawazo na kadhalika. Democratic leader. Wewe ni kiongozi wa aina gani katika hizi staili tunazozitazama hapa? Nimalizie na lile sasa, ile ya mwisho. Anasema, maana tumeanza na autocratic, tumekuja kwenye laissez-faire, tumekuja kwa democratic. Aina ya nne ya uongozi anasema the main difference among these styles, yani tofauti kuu kati ya staili hizi ni swala zima la kucontrol, kudhibiti. Who controls and what is controlled, ni yule anayedhibiti na kile kinachostahili kudhibitiwa. Huyu ni kiongozi wa aina ya nne. Na mchambuzi huyu anasema a negative aspect. Kwa mfano sasa ukiangalia democratic leadership, uongozi wa kidemokrasia, ni kwamba inachukua muda mrefu zaidi kukamilisha jambo fulani. Lakini kwenye autocratic anasema huyu kiongozi ambaye ni autocratic, yeye ni mwepesi wa kupata majibu ya kile alichokusudia kukifanya. Na anasema the quality and durability of the result is less than under democratic leadership, kwamba hata matokeo yanayoonekana ni tofauti na ya yule kiongozi aina ya democratic. Sasa huyu wa mwisho yeye anazichukua hizo zote tatu na anapozipima anaona ni kipi kinachofaa kucontrol, kudhibiti. Kwa hiyo huyu ni mdhibiti. Akiona hali ya hewa imechafuka, kwamba labda uasi unataka kuingia kanisani, ni mwepesi wa kusema no, hili sio jambo letu, hili sio la kanisa la Mungu, likae huko nje. Kudhibiti ni aina fulani hivi ya authoritarian, mtu mwenye mamlaka. Na mara nyingi viongozi kama hawa pia wanachukiwa kwa sababu wana misimamo, ndio inaweza ikasaidia. Japo kuna mtu mmoja anasema unapotumia force, unapotumia nguvu, you create resistance, unatengeneza upinzani. Unapotumia authority, unapotumia mamlaka, you create enmity, unatengeneza uadui. Kwa hiyo kila kitu kina mazuri yake na mabaya yake, faida zake na hasara zake. Haina maana ya kwamba hawa wote hao viongozi licha ya tofauti zao wamekamilika. Kila mtu ana style yake ya uongozi. Na sikiliza nikuambie, hawa wote ni wa muhimu katika kusukuma kazi. Hatuwezi kupata kiongozi wa aina moja. Ni sawa na watu ambao wamegawanywa katika makundi manne ya kihaiba yanaitwa personalities. Kuna masanguine, kuna choleric, kuna melancholy, kuna phlegmatic. Wote tuko hapa. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga na phlegmatic kwa sababu labda wao ni dhaifu sana, sisi sanguine au melancholy ni bora. No, we are all important. Sote ni wa muhimu na wa thamani. Na Mungu anachokitaka kutoka kwetu ni aina ya uongozi ambao Unamwakilisha Mungu wa mbinguni. Nimeona muda wangu umeisha, naomba nipakane hapo. Hizo ni sifa za kiongozi, lakini pia tumemalizia kwenye aina za uongozi. Wewe uko katika kundi gani? Ikiwa ni laissez-faire, muombe Mungu akusaidie usimame katika zamu yako. Ikiwa wewe unatumia mabavu, punguza. Tumia misimamo ya Kikristo itakayoweza kulisaidia kanisa la Mungu. Kwa hayo, Bwana na tubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.